Yesu Kristo mtu wa Mungu. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yesu Kristo yupo mahali hapa, ameshuka. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunawakaribisha kwa Yesu Kristo aliye hai. Hapa tumekuja kumwakilisha Yesu, hapa tumekuja kumwakilisha Yesu. Hatuna haja ya stepu, hatuna haja ya vingilingiti. Hapa ni mwanaume Yesu, hapa ni mfalme Yesu aliyeshuka kwa ajili yako. Mungu akauliza, nimpeleke nani duniani? Maana dunia imechafuka, maana dunia imelemewa. Wakaulizana ya kwamba nimtoe nani, nimpeleke nani, nikawapeleke, nikawachomoe watu wangu, nikawakomoe watu wangu. Mwanaume Yesu akasema niko hapa. Yesu akasema niko, nishushe hadi duniani ili nikawakomboe wanadamu, ili nikawakomboe wanadamu, ili nikawachomoe wanadamu. Wanadamu, Yesu ameshuka kwa ajili yenu. Yesu ameshuka kwa ajili yenu. Yesu ameshuka kwa ajili yenu. Yesu Kristo ameshuka mahali hapa kwa ajili yenu. Ameshuka mahali hapa kwa ajili yenu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Maana ameangalia ya kwamba wanadamu wamelemewa, ya kwamba wanadamu wamekamatwa, ya kwamba wanadamu wamelemewa. Yesu akasema itaenda kwa ajili yao. Inawashangaa wanadamu wanamkataa Yesu. Oh, jioni ya leo ninakuambia mkubali Yesu, ninakuambia mkubali Yesu, ninakuambia mkubali Yesu aingie kwenye maisha yako. Ninawaambia watu maneno haya kila siku, na wajambazi wanasikia na wezi wanasikia. Ninataka nikuambie, unaposikia maneno haya na unayakataa ya kwamba wewe ni mwizi, lakini maneno ya kuokoka unayakataa. Ninataka nikuambie, siku zako zinahesabika, siku zako zinahesabika, ya kwamba maandiko yanaeleza mshahara wa dhambi ni mauti, na roho itendaye dhambi hiyo ndiyo itakayokufa. Sawa, unafanya ujambazi unaona kama ni ufahari, unafanya wizi unaona kama ni ufahari, lakini nataka nikwambie hiyo roho inayokuendesha ni mauti mwisho wake. Lakini jioni ya leo imeshuka neema, lakini jioni ya leo imeshuka neema. Ukiikataa shauri yako, ukiikubali ni neema. Wewe usikubali, lakini nimekuambia hizi habari, utake usitake, nimekuambia hizi habari ya kwamba Yesu akiingia ndani yako lazima akubadilishe. Kama ulikuwa jambazi, Yesu lazima akubadilishe. Kama ulikuwa mwizi, lazima Yesu akubadilishe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nimejisikia uchungu mno, nimesikia habari ya kwamba mtaa huu kuna mwizi kauliwa, nikajisikia uchungu mno, nikasema hawa watu wanabeza hizi habari, wanakataa hizi habari, wanajua kwamba wanachokifanya ni kifo kwao, wanachokiendeleza ni kifo kwao. Ninataka nikwambie, fanya ufanyavyo, tenda dhambi ufanyavyo, oh, kifo kinakuja mbele yako. Kuna kitu kinaitwa kifo, hicho hakina huruma. Hapo ndipo mwisho wa kiburi cha mwanadamu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Nikapata habari za yule mwizi aliyekufa hapa.
Amen.
Akasema yule mwizi hana mali tu, hana majumba aliachiwa. Nikashangaa, ana shida gani? Nikasema huyu sio yeye, bali ni roho ya ushetani iliingia ndani yake, akaikataa neema ya Bwana, akaikataa neema ya Mungu. Lakini jioni ya leo imeshuka neema ya Mungu, imeshuka neema.